Ndoto nne haupaswi kupuuza, ni hatari, zinakuashiria kuna roho ya magonjwa inataka kuja kukushambulia. Usipozingatia inaweza ikasababisha hata mauti. Namba moja, ndoto ambao unaota ukikula nyama. Unaona ukila nyama, ndoto hii ni hatari. Sio nyama yote unayoota kwa unaota ukila ndotoni ni nyama nzuri, zinakuwa ni nyama za kichawi, kwa hiyo zinaleta magonjwa. Ndoto ya pili ni ndoto ambayo unaota ukinywa maji ambayo ni machafu. Unaona kwenye glasi maji ni chafu, ama kwenye kikombe yale maji yana uchafu. Ni ndoto hatari, inakuashiria kwamba kuna roho, kuna mashambulizi kwa afya yako. Kikawaida, kihalisia, unajua ukinywa maji machafu basi sio nzuri kwa afya yako. Ndoto hiyo inakuzungumzia kuna maradhi, kuna magonjwa yanakuwinda, wapaswa kuwa mwangalifu. Ndoto ya tatu ni ndoto ambayo unaota na samaki ambaye anatolewa kwenye barafu. Unapoota na samaki ambaye anatolewa kwenye barafu, huwa inaashiria pia roho ya mauti, sio nzuri. Hii ni mashambulizi kwa afya yako, inaweza ikaleta hata kifo isipozingatiwa. Ndoto nyingine ni ndoto ambao unaota na watu ambao walikufa. Unaota na bibi, unaota na babu, unaota na rafiki, mtu wa karibu alikufa. Sasa hii ni hatari kabisa, kuna magonjwa, kilichomuua yule mtu kinakuwinda wewe. Kwa hiyo usipozingatia utajikuta nawe maisha yako yanapotea kama ilivyofanyika na yule mtu. Zingatia sana, kuwa mwangalifu, usipuuze. Barikiwe sana.